Tatizo la unemployment au ukosefu wa ajira ni kubwa dunia nzima, halijaacha kwetu pia. Tunachokifanya nini? Tunachokifanya ndo haya ambayo nayafanya na ambayo kuna watu wanasema mama kila siku uko njiani. Niko njiani kwa madhumuni maalum, kwa kusudio maalum, na kwenda kuvuta private sector ije kuwekeza Tanzania kwa wingi, tutengeneze kazi. Kwa mfano, mikataba tulio saini juzi Marekani, kama yote itafanya kazi pale tumetengeneza ajira 300,000 na mikataba tulio saini UAE pale Falme za Kiarabu, kama yote itafanya kazi, zaidi ya ajira 500,000 zitatengenezwa. So hiyo ni njia moja ya kuwatafutia vijana ajira. Lakini sio tu kuvuta watu ndani waje kuwekeza. Wanaowekeza wanataka watu wanaojua nini wanafanya. Tunajenga VETA kila wilaya, tuko katika process. Na VETA sio zile za kizamani, chonga tu, mfundishe kupika na nini, hapana. Tunajenga za kisasa zitakazowapa ujuzi. Akitoka mtoto VETA ni fundi ambaye anaweza akaajirika. Tunaendelea na hiyo process kwa kujua kwamba huko mbele tutakuwa na uwekezaji mkubwa, watu watatakiwa, industrial parks zinakuja. Zina dalili zipo. Kigamboni tuna industrial park inataka kuanza, na wenyewe wanaita industrial city. Hapa Kibaha kuna industrial park. Katika mikoa tumeshatenga maeneo ya industrial park. Zote hizi zitaka wafanyakazi. Tunajenga VETA kufanya hivyo. Lakini mbali ya VETA tumekusudia sasa kukuza ujuzi wa vijana wawe na ubunifu kupitia ICT. Tunapanga kujenga chuo kikubwa hapa Dodoma cha ICT. Lakini ukiacha chuo tayari COSTECH na wengine na wengine na SIDO na nani UDOM wana programu nzuri tu za kukuza vijana ICT. Kuna program zile za incubation ya vijana na kuna vijana wametoka wazuri sana. Chukua mfano wa kijana anaitwa Magila, Magila Tech. Yeye ameanza na COSTECH, amekaa kwenye incubation na mpaka leo yuko kwenye incubation. Yuko DRC anafunga mifumo kule. Ni kijana wa Tanzania. Chukua mfumo wa Max Malipo. Ni kijana ambaye amekuzwa na COSTECH. Alifanya mfumo hapa ndani. Sasa hivi yuko Mozambiki. Ndo anaendesha mfumo wote wa usafiri ndani ya jiji la Maputo pale. Kwa hiyo zipo nyingi, lakini kuna haja ya kuzikuza, kuingiza vijana wengi ili tuwatayarishe kwa hayo maendeleo ya uwekezaji yanayokuja.